إن الحمد لله نحمده يا رب ونستعينه يا رب ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إخوة في الإيمان، nawasieni pamoja na kujihusia mwenyewe katika swala zima la kumcha Allah subhanahu. Kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini na wanadamu kwa hikma kubwa ili wapate kuja kumwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo basi, jua ndugu yangu katika imani, amekuumba Allah subhanahu wa ta'ala si kwa lingine, bali ni kuja kumwabudu yeye peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Mada yetu ya leo biaunihi subhanahu wa ta'ala wa quwwatihi, tutaishi na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema kaifa takfuruna billah, vipi mwamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Allah kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuntum amwata, na hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu. Bimaana kabla ya kuwepo hivyo ulivyo hivi sasa, kumbe ulikuwa mfu. Fa ahyakum, akakufufueni mkawa hivyo mlivyokuwa. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni Allah subhanahu wa ta'ala, tarudi katika ufu, mtakuwa wafu. Thumma yuhyikum, kisha atakufufueni tena Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala mtarejea. Kaifa takfuruna billah, kwa hali hii basi vipi tena mwamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala? Kama wewe ulikuwa mfu, baadaye akakurudisha katika kuweka katika uhai, kisha atakufisha tena utakuwa mfu, kisha atakurudisha tena utakuwa hai, kisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtarejea. Kaifa takfuruna billah, Allah anauliza kwa mshangao, vipi tena mwamkufuru Allah? Imekuwaje wanadamu tena mwampinga Allah? Wa kuntum amwat, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu kabla hapo ulipokuwepo, hizo nguvu ulizokuwa nazo, kumbe ulikuwa si chochote si lolote, haukuwepo kwa maana. Thumma ahyakum, kisha akakuwekeni hai, mnadunda, mnavaa vizuri, nyie ndio nyie. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena, atakurudisheni tena katika umauti, mtakuwa hamujiwezi, hamna hili wala lile. Thumma yuhyikum, kisha atakurudisheni tena kuwa hai. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake Allah mtarejea. Kwa hiyo anauliza Allah, kwa hali hizi zilivyo, Kaifa takfuruna billah, vipi mwamkanusha Allah? Kaifa takfuruna billah, vipi mwamkanusha Allah? Mshangao huu uwaendee wale wezi wote, wale vibaka wote, majambazi wote. Anauliza Allah kuwauliza, kaifa takfuruna billah, vipi tena mwamkufuru Allah? Vipi mwampinga Allah? Vipi tena mwamkanusha Allah? Alam tasma'u qawlu Allahi ta'ala, hivi wewe mwizi, wewe jambazi, hukumsikia Allah subhanahu wa ta'ala akisema? Hukusikia kauli ya Allah, wasariqu wasariqatu, mwizi wa kiume na mwizi wa kike, faqta'u aydiyahum, wakateni mikono yao, jazaan bima kasaba, hayo ni malipo kwa yale walioyachuma, nakala min Allah, hiyo ni adhabu kutoka kwa Allah. Wallahu azizun hakim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Wewe mwizi, hukuisikia hii kauli? Kaifa takfuruna billah, unadokoa, unaiba, unatapeli. Kaifa takfuruna billah, vipi tena munamkanusha Allah? Jambazi, hukuisikia kauli ya Allah akisema as-sariqu was-sariqatu, mwizi wa kiume na mwizi wa kike, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao, jazaan, haya ni malipo, bima kasaba, kwa yale walioyachuma. Mwizi, mpaka sasa haujakatwa mikono yako, ni kwa sababu tu nchi yako haina hiyo hukumu, lakini kesi yako ipo kwa nani? Ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa takfuruna billah, vipi tena mwamkufuru Allah? Nakala min Allah, hii ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Kaifa takfuruna billah, vipi tena mwampinga Allah subhanahu wa ta'ala? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu, fa ahyakum, akakufufueni Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena. Thumma yuhyikum, kisha atakuwekeni hai. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake mtarejea. Kaifa takfuruna billah. Tangazo hili vile vile liwaendee wale wote wazinzi, wazinifu wote wanaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa takfuruna billah, vipi tena mwampinga Allah? Vipi tena mwamwacha Allah? Vipi tena mwamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Alam tasma'u qawla Allah ta'ala, mzinifu kuisikia kauli ya Allah aliposema, wala taqrabu zina, wala msikaribie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwani huu ni uchafu na ni njia mbaya. Alam tasma'u hadha, mzinzi hukusikia hili? Mpaka sasa hujaamua kuacha uzinifu, bado unaendelea na uzinifu na unatengeneza mazingira ya uzinifu. Wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu hiyo zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Kaifa takfuruna billah, vipi mwampinga Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi tena munampinga Allah subhanahu wa ta'ala? Wa kuntum amwatan, na nyinyi mlikuwa wafu. Fa ahyakum, akakuwekeni kuwa hai. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atakuwekeni kuwa hai. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake yeye Allah mtarejea na mizigo yenu ya wizi na mizigo yenu ya uzinifu itadhihirika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa takfuruna billah, vipi tena mwamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala? Tangazo hili vile vile liwaendee wale wote wasengenyaji, wale wote wambea. Kaifa takfuruna billah, Enyi wambea, tena vipi tena mnamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala? Alam tasma'u qawlu Allah ta'ala, hivi hamukuisikia kauli ya Allah aliposema wailul likulli humazatin lumaza, ole wake kila yule mwenye kulamba kisogo. Wamsema mtu vibaya, unamteta mtu vibaya. Hukuisikia hii kauli amesema wailul, ole wake, likulli humazatin lumaza, kwa kila yule mwenye kulamba kisogo. Alam tasma'u hadha alqawl, hukuisikia kauli hii? Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu wambea, kuhusu wasengenyaji, fala tuti'il mukadhibin, usiwatii waongo. Kuna watu waongo, wambea, wanachukua jambo huku wanaipeleka huku kwa njia ya kufisidisha, kwamba fulani aonekane si lolote si chochote, aonekane ni mtu wa mambo ya ajabu ajabu. Sasa Mtume anaambiwa fala tuti'il mukadhibina, usiwatii waongo. Watu wanatamani hao waongo, lau tudhinu, lau ungekuwa laini laini hivi unawasikiliza kwa makini, fayudhinuna, wao wangekufanyia ulaini maneno mazuri. Achana nao waongo. Wala tuti kulla halafin mahin, Mtume anaambiwa wala usimtii kila yule mwenye kuapa hapa, mwenye kudharauliwa. Mbea kazi yake ni kuapa. Ameshakuja kwako anakupa umbea, ataapa kana kwamba hilo jambo ni sahihi, kumbe si kweli. Mtume anaambiwa usiwatii hao, wanaapa sana, wallahi fulani kadha, wabillahi fulani kadha, watallahi fulani kadha, kumbe si sahihi. Kwa hiyo kwa hali hiyo usiwatii hao. Kaifa takfuruna billah, wambea na wasengenyaji, vipi tena mnamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumwambia mtume wake kuhusiana na wambea na wasengenyaji, hamazin, huyo ni kitapitapi, mpita huku na kule, anahangaika kutafuta habari ili ende akasingizie sehemu fulani. Hamazin, mtapitapi. Mashain binamim, mwenye kutembea kwa kufitinisha watu. Fulani kafanya moja mbili tatu, hivi hujasikia? Bado sijasikia. Yule fulani si lolote si chochote, amefanya hilo kadha kadha kadha, umuone vile vile na kuchekea, lakini si sahihi. Manna'in lil khair, huyu ndio mzilia kheri. Mu'tadin dhalimun athim, mwenye madhambi mengi. Watullin ba'da dhalika zanim, ni mkavu. Baada ya mambo hayo anayaingilia mambo si yake. Kaifa takfuruna billah, vipi mnamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu kabla ya kuwa hivyo mlivyokuwa. Fa ahyakum, akakufufueni kuwa hai, mnafanya mnalolitaka. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena. Thumma yuhyikum, kisha atakuwekeni hai. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala mtarejea. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi qala inna lilmuttaqina mafaza, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wasieni kwa mara ya pili, pamoja na kujihusia mwenyewe katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona Katika hutuba ya kwanza, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuuliza wanaadamu kwa swali la mshangao. Yaani anaona ajabu sana, imekuwaje tena mwanadamu unamkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati Allah huyo huyo mlipokuwa si lolote si chochote akakuwekeni kuwa hai. Hamjisikii raha? Vipi tena mnamkufuru Allah? Kisha vile vile atakufisheni, mtarudi katika hali ya ufu. Vipi tena mnamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kisha atakufufueni tena kwa mara nyingine. Vipi tena mnamkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kisha kwake yeye mtarejea. Hamuoni kama ni hatari? Allah ameshangaa, kisha akatangaza yale mambo aliyotufanyia. Ameuliza kwa mshangao, kisha akaorodhesha yale aliyotufanyia. Mlikuwa si chochote si lolote, nikakuwekeni kuwa hai, kisha nitakufisheni tena, kisha nitakufufueni tena, kisha kwangu mtarejea. Imekuwaje sasa mnanikataa? Ewe mwenye kuacha swala, alam tasma'u qawla Allahi ta'ala, hivi hukusikia kauli ya Allah aliposema wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala, toeni zaka? Hukulisikia hilo? Kaifa takfuruna billah, vipi tena mamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Hayo ndiyo tuliyoyaona katika hutuba ya kwanza. Lakini katika hutuba ya pili Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza tena kwa mshangao. Kwanza ameanza kusema hivi, Allahu alladhi khalaqakum, Allah ndiyo ambaye amekuumbeni nyinyi. Yaani hivyo ulivyo hivyo, kwa nje au kwa ndani, ndivyo Allah alivyokuumba, hakuna mwingine. Akaanza kutuambia Allahu alladhi khalaqakum, Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi. Aha. Thumma razakakum, kisha akakupeni riziki. Unakula, unakunywa, unafuraha, unapata mali, unatafuta riziki kwa halali. Yeye ndiyo aliyokupeni riziki Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni, atakurudisheni katika umauti. Thumma yuhyikum, kisha atakuwekeni kuwa hai. Bado anatangaza uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyokufanyia wewe mwanadamu, ambaye mpaka leo hivi hujajitambua, bado unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Swala yako mushkil, sadaka yako ya tabu, zaka hutaki kutoa, hufanyi mambo ya kheri. Ndio wewe ulioumbwa na Allah, nakwambia Allahu khalaqakum, Allah ndiye aliyekuumbeni. Thumma razakakum, kisha akakupeni riziki hiyo mnayotumia, hiyo mnayokula, amekupeni Allah, si kwa ujanja wenu. Kila mtu ameshaandikiwa riziki yake, si kwa ujanja wenu. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni nyinyi. Thumma yuhyikum, kisha atakurudisheni kuwa hai. Angalia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anauliza, hal, je, min shurakaikum, wale mnaowashirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, man yaf'alu min dhalikum, yupo anayefanya hayo? Mlikuwa wafu akakuwekeni kuwa hai. Yeye ndiyo amekuumbeni, yeye ndio wapeni riziki, yeye ndio atakufisheni, yeye ndiyo atakuwekeni hai baadaye, kisha kwake mtarejea. Je, hao ambao mnamshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, mizimu, mashayatini, mila zenu zilizokuwa za kidini unazifata, wakati utaratibu wote ameshauleta Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anauliza kwa kushangaa, lakini hal min shurakaikum, je, hao mnaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, man yafalu min dhalikum, wapo wanaofanya hivyo, min shay'in, yani chochote kile, wapo wanachofanya chochote, labda watokee kukupeni uhai, Labda wakupeni riziki, labda baada ya kukufisheni baadaye watakuwekeni kuwa hai, au mlipokuwa si lolote chochote, yani hamupo katika ulimwengu, awaleteni. Yupo anafanya hivyo? Akamalizia akasema subhanahu wa ta'ala, utakatifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, ameepukika Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, kwa yale ambayo mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.